Je, Joe Biden kuchochea vita ya tatu ya dunia? Kama inavyojulikana kuwa taifa la Ukraine na Urusi yamedumu katika vita ambayo mpaka sasa imechukua takriban muda wa miaka 3 tangu kuanza kwa vita hiyo. Vita hii imekuwa chini ya uchochezi katika namna mbalimbali, ambapo rais wa sasa wa Marekani Joe Biden amekuwa sehemu ya uchochezi huo katika mwendelezo wa vita hiyo hivi karibuni. Hii ni kutokana na Rais Joe Biden kutoa kauli ya kuruhusu taifa la Ukraine kutumia makombora ya masafa marefu kushambulia taifa la Urusi. Makombora hayo yajulikanayo kwa jina la ATACMS yanaweza kusafiri umbali hadi wa kilomita 300. Sambamba na hayo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza na kusema kuwa kuondolewa kwa vizuizi dhidi ya makombora hayo ya ATACMS ili kuweza kufanya mashambulizi nje ya mipaka yake. Aidha, Rais Zelensky amesema mambo kama haya hayatangazwi, bali makombora huzungumza yenyewe. Kimsingi, utawala wa Biden umekuwa ukiunga mkono taifa la Ukraine katika kushikilia kipande cha ardhi cha Urusi kilichoshikiliwa kama nafasi ya mazungumzo. Na pia imesemekana kuwa kauli hii ya Biden kwa Urusi ni kujibu kwa Urusi kuhusu wanajeshi wa Korea Kaskazini kupigana na taifa la Ukraine, ambapo uamuzi huu wa Biden unaweza kupelekea mataifa mengine kama Uingereza na Ufaransa kuruhusu pia Ukraine kutumia aina ya makombora yajulikanayo kama Storm Shadow dhidi ya taifa la Urusi. Kwa habari hizi za kimataifa na taifa zinapatikana hapa hapa katika chaneli hii ya Sanduku la Habari. Ndugu, usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Karibu tena.